Mashemshem mashemshem mashemshem. Wanafiki.
Umeona hizi area hizi? Hizi area hizi hapa za machiziboti. Ni utawala wangu, afu hichi kibanda chako muda wote saa yote. Naweza kuuza afu hamna kina gani naweza kuongea. Wewe shankupa afu unachukulia poa na tekizi. Si wenzetu tunatoa kushi mchana kwa upe tunaivuta afu askari aongee kitu.
Oh.
Unasema eh. Wewe unachukulia maandazi eh.
Binadamu wa wapi huyu? Ah. Hey.
Kado, mimi naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Mimi sikujua kama yote yatatokea. Nashukuru hata Mungu kuona unaendelea hivi sasa hivi. Na wala mimi sikumtuma yule Nagwa aje kufanyia hivyo. Ni akili zake tu mwenyewe za kijinga. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu.
Kendi, naona unanichukulia zuzu mimi sasa hivi. Ushaona mimi mtoto eh? Eh? Unaniongopea tu. Hivi wewe una akili timamu kweli? Wewe si ndio umemwagiza wewe rafiki yako Feti aje nyumbani kwangu anijulishe kuwa ni birthday yako? Na kuishia hapo tu, akaniambia nije kwako, sijui kuna surprise mmeniandalia, unafanya kishughuli. Asante. Hiyo surprise nimeiona. Nashukuru.
Mimi jamani nimemtuma Feti. Mbona anapenda kunisingizia? Jamani Feti. Sasa mbona mimi nilivyomfuata akasema kwamba katumwa na Nagwa? Sasa hapa ndo kuna kitu nakielewa. Kumbe Nagwa na Feti lao lilikuwepo moja.
Unamaanisha nini?
Yaani nachokimaanisha kwamba Feti aitumwa na Nagwa kuja kudanganya wewe huo mchezo, aje kutimiza jukumu lake la kuadhibu hivyo. Lakini mimi sijamwambia chochote huyo Feti wala sijakutana naye.
Okay, achana na hilo. Kendi, kuna kitu nataka nikwambie. Hilo utanisamehe sana kwa nitakachokiongea hapa.
Unataka kuniambia nini kwani?
Kendi, naomba tuachane. Tusitishe mahusiano yetu.
Sasa Kado, mimi kosa langu liko wapi eh? Mbona mimi sikuelewi jamani? Mimi sijamtuma Nagwa kuja kufanyia hivyo, mimi bado nakupenda. Au ukiniacha mimi nitabaki na nani sasa? Usiwe katili kiasi hicho, mimi bado nakuhitaji jamani. Mbona kuniacha katika hali ngumu?
Kendi, haya mahusiano yakiendelea na maisha tunapoelekea, nitakuja kuuliwa kisa wewe. Mimi sitaki kuishi maisha haya. Kendi, inatosha. Siwezi tena.
Useme hivyo, mimi bado nakupenda jamani. Unajua kabisa nimemkataa Nagwa kwa ajili yako. Sasa naye mbona unanikataa? Sasa mimi niende wapi? Niwe upande upi sasa? Mbona sijielewi? Usinifanyie hivyo Kado jamani, nakuomba usinifanyie hivyo mpenzi wangu, mimi bado nakuhitaji.
Kendi, ukiachana mapungufu ya Nagwa, yeye ndio mwanaume sahihi kwako. Yeye ndo anastahili kuwa na wewe. Na mimi naamini wewe ndio mwanamke sahihi wa kumbadilisha Nagwa. Hakuna mwingine. Naomba uelewe hilo Kendi.
Kado, unitaki tena? Haunipendi tena eti? Eh?
Mimi nishamaliza Kendi. Hapa nimezingatia maslahi mapana yangu mimi na wewe. Mkataba wetu ndio umeishia leo. Rudi kwa Nagwa, maana yeye ndio mtu sahihi kwako. Kama yupo radhi kuua mtu kwa ajili yako, mimi naamini ndio mtu sahihi kwako. Mimi ndo mkosefu. Naomba mnisamehe wote wawili.
Bado. Karibu.
Asante. Habari.
Salama.
Kwa napiga simu zangu upokei. Na unaona missed call kabisa na hutaki kuzipokea. Si ndio? Na unitafute.
Ila nimetoka kuongea na mwenzangu sasa hivi. Ameniambia atanipatia.
Akupatie hela. Ili siku ya ngapi kila siku nanzungusha?
Najua kaka.
Hivi unajua hizi hela ambazo mimi nazisubiria ndo zinatusaidia kupata kuendelea na shughuli zetu zingine. Kama ulikuwa unajua hauna uhakika wa maisha, unakujaje mjini?
Naomba tuvumiliane kakaangu.
Mimi vitu vyangu haviendi chuo na unajua kabisa hii hela naitegemea ili chuo mambo yangu yaende vizuri. Ah, naomba hiyo hela. Kodi ya nyumba miezi mitatu haunilipi. Kumbe unamtegemea mwanaume.
Basi naomba nikuahidi kitu, mimi jioni nakutumia.
Usiponitumia hiyo hela.
Nakutumia.
Usiponitumia hiyo hela, ikifika jioni, we mwenyewe unitafute na unipigie simu, uniambie bwana 600,000 yako hii hapa. Na nakukumbusha hii nauli ninayoitumia kuja kukufuata wewe kila mara na vocha nayokupigia kila siku utaijumlisha. Nimetumia shilingi 3,300. Kwa hiyo kwenye 600,000 utaiongeza na 3,300.
Hadi nauli.
Sasa wewe usipokee simu yangu.
Basi tusameane, mimi jioni nakutumia. Nakuahidi nakutumia.
Nyumba zenyewe za ulisi na unataka uninyanyase jioni. Jioni.
Sawa. Nishachoka maisha haya. Mwanaume hata anihudumii.
Hata kama Kendi. Yule mimi mwanangu jue yule. Yule mimi ni mchiziboti wangu jue. Hamna kinega yoyote ambaye mimi anaweza kunijua vizuri ujue kama wewe. Lakini nashangaa mtoto mdogo tule pale Kendi, yani unaacha mambo yako ya msingi unaniacha mimi mchiziboti kuna kinega yule. Kwa inamaanisha kwamba haukujua thamani yangu. Kendi, haujajua kwamba mimi mchiziboti naumia vipi kwa sababu yako. Nimefanya vitu vingapi mimi Kendi kwa sababu yako? Nimedhalilika barabarani kwa sababu yako. Leo mimi mchiziboti nda South Africa huko juu. Mimi nimeua Kendi kwa sababu yako. Nimefanya vitu kibao kwa sababu yako. Kwa nini unashindwa kuelewa hili jambo? Hakuna mwanamke yote ambaye anaenda kumpa thamani Kendi. Okay, mikono haisemi, moyo huwezi kuuona Kendi. Lakini tazame machoni mchiziboti, yani ndio ukipita hapa raia ananiona mimi nalia ujue.
Sikia Nagwa, nikwambie, huyo mwanaume ambaye unamwongelea wewe kila muda, ambaye alikuwa anataka kumuua mbele ya nyumba yangu, ndio mwanaume ambaye kanistiri mimi kipindi wewe haupo. Ni mwanaume ambaye alikuwa ananijali kwa kila kitu. Leo unakuja kuongea nini?
Nyamaza Kendi. Kawaida tu yani. Yaani mchumba unaongea kawaida tu yani. Alafu unamtaja mwanaume mbele yangu ambaye ni mchiziboti wangu ujue kindaponda ni kindakindaki yani. Kendi.
Lakini tambua kwamba wewe mchiziboti wako wewe ndo alikuwa ananistiri mimi katika shida zangu zote kipindi wewe haupo. Mimi ningefanya nini? Alafu nilijua utarudi umebadilika, lakini uko vile vile, hujabadilika hata robo. Uko vile vile. Nilijua hata utaniomba msamaha kwa makosa ambayo umenifanyia mimi, lakini wapi? Kila siku umekuwa mtu wa kunilaumu tu.
Kendi. Nakupenda. Mungu aliumba mapenzi sio kwa sababu labda tu mizani tulizane kama hivi. Kendi.
Wewe unipendi mimi. Ungekuwa unanipenda usingekuwa unanikaripia kila siku. Usingekuwa unanisema, usingekuwa unataka kunitafutia mimi kesi. Yule angekufa mimi ningeika wapi sura yangu? Au leo hii mimi ningekuwa naongelea wapi? Ungekuwa unamwambia unampenda nani? Mbona ulikuwa unataka kunitafutia matatizo Nagwa kwa nini?
I'm sorry Kendi, nisamehe mchumba, nisamehe.
Kosa langu mimi ilikuwa umeniumiza. Umeniumiza.
Nisamehe Kendi. Nipo kwa sababu yako. Niko chini ya miguu yako mchumba wangu. Mimi mchiziboti hata kama namuua kinega yoyote mchumba wangu, lakini siwezi kukuendea longo ujue. Nisamehe Kendi, siwezi kurudia. Mimi nakuchana wewe mwanangu ujue. Ujue mchiziboti ukimwona kama hivi ujue kabilivu ujue. Yaani hamna kinega wote anaweza kuongea ndombolo ya solo alafu sisi tukamwangalia mchumba wangu.
Nitie mtaa ameisha.
Kwa ndo kuniambia kwanza leo umejirekebisha.
Mimi nimeisha mchumba wangu, yani nisamehe, sirudii tena. Unajua naumia. Mimi unaelewa, yani mimi naumia mama mtu.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusu.